Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wabongo hawanaga dogo bwana. Wabongo hawanaga dogo. Hapa kuna mashindano tayari. Watu wameanza kulinganisha bwana kati ya redio ya Alikiba, Crown FM ambayo imezinduliwa siku ya jana na media ya Wasafi ya kwake Diamond Platnumz. So watu hapa wameanza kulinganisha kwamba bwana ipi ni pendwa, kwamba ipi itakuwa pendwa kwa mashabiki kati ya Wasafi FM pamoja na Crown FM. Yakaja akasema Wasafi sio level zenu bwana, Wasafi ni ya kimataifa. Yakaja akasema kwamba wa kimataifa wana scratch hivyo. Yakaja akasema pia kwamba wa kimataifa wana scratch, amerudia comment kwa sababu kwamba sio ya kimataifa, ni ya kifamilia. Yakaja akasema pia kwamba hayo unayajua wewe na wenzako. Yakaja akasema labda wewe ndo unataka kunipangia nini cha kucomment mwaya, hata iwe ya bosi au danga lake. Anasema kwamba haikoseshi kusikika na kufuatiliwa sana nje ya hiyo nchi yenu. Hapa sijui anamaanisha nini huyo. Yakaja akasema hebu tuachieni Wasafi yetu jamani. Yakaja akasema Crown ndo habari ya mjini, kwa sababu kwamba ogopa Wasafi Media haina hata miaka 6, lakini tayari nakimbiza media zote za miaka nenda rudi. Anasema kwamba moto wao ni mgumu kuupata ise. Yakaja akasema kwamba hiyo logo yao ngoja nikae kimya. Anasema kwamba wasiniseme. Yakaja akasema naona washaanza kufananisha sasa, sijui ili waende mjini na wao. Yakaja akasema pia kwamba hamna namna. Okay. Yakaja akasema pia kwamba imepinda fulani hivi, sema kila msanii atafungua redio. Unaona bwana, kila msanii atafungua redio. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba wazee wa Crown dondosha like hapa. Yakaja akasema hata redio huna. Yakaja akasema kwamba bila kumtumia Diamond Platnumz watu hawaendi mjini wala hawapati kiki. Yakaja akasema Simba ni mtu mmoja tu, hatari sana. Anasema kwamba linapokuja swala la biashara. Yakaja akasema kwamba wanangu wa Wasafi Radio tuwekeni like zetu hapa. Yakaja akasema pia kwamba WCB ni namba nyingine aisee, ogopa matapeli. WCB namba nyingine, ogopa matapeli. Yakaja akasema kwamba Crown ndo radio, kwamba Crown FM ndo habari ya mjini. Yakaja akasema usifananishe Wasafi na vitu vya kipumbavu wewe. Yakaja akasema pia kwamba Wasafi ni BBC ya Tanzania. Yakaja akasema acha uongo bwana, kwa sababu kwamba hadi we mwenyewe unaona aibu. Sasa kwamba Wasafi ni professional radio. Yakaja akasema kwamba Ali anatakiwa watu wa maana, maana pale Wasafi kila kipindi watu wananyosha kinyama. Naona bwana kwamba Alikiba anatakiwa apate watu wa maana sana kwenye redio yake, kwa sababu Wasafi watu wanasema kila kipindi kuna watu wananyosha kinyama. Yakaja akasema achana na legend huyo, Wasafi on fire. Yakaja akasema kwamba it's a legend. Yakaja akasema pia kwamba nimeshangaa kukuta komenti yako hapa. Anasema kwamba ni utoto uliopo hapa. Inapaswa uachie watu loko wasiojielewa bro. Hadi huyu utimu sijui maana gani. Respect is better thing brother. Okay. Yakaja akasema pia kwamba wanangu wa Wasafi Media dondosha like hapa. Yakasema pia kwamba Wasafi FM hii ni ya kwetu sote. Yakaja akasema pia kwamba wanafuata nyayo Chibu in Chibu's voice. Yakaja akasema acha ujinga wewe, Wasafi FM ni noma. Kwa sababu kwamba Wasafi baba lao. Yakaja akasema kwamba hajawahi kuniangusha Diamond we zombie. Yakaja akasema wazee wa Wasafi dondosha like hapa, Crown ya King. Yakaja akasema Wasafi next level. Yakaja akasema kwamba WCB ni moto. Kwa sababu kwamba Wasafi for life. Kama unataka kujua Wasafi ni level nyingine muulize Majizo. Kwa sababu kwamba Wasafi ndo pendwa.
Akaja akasema Wasafi wa Tandahimba FM ndo kwamba Wasafi na Tandahimba FM ndiyo redio zangu pendwa. Yakaja akasema pia kwamba Wasafi ni hatari, kwa sababu kwamba logo tu inaelezea kuwa Wasafi ni ishu nyingine kabisa. Kwa sababu kwamba Wasafi ya Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba mimi siangalii kipindi kizuri. Anasema kwamba mimi siangalii kipindi kizuri na kitu kizuri, but for sure Crown itakuwa ni ya kipekee sana na respect kwa kwamba kwa wing love you King Kiba. Okay, yakasema kwamba Wasafi ndo kila kitu. Huyu akaja akasema tunayo na tunatamba nayo. Akasema kwamba Wasafi will always be number one. Yakaja akasema usisubutu kulinganisha Wasafi na takataka zingine. Kwa sababu kwamba sijui unalinganisha nini hapo. Maana hapo penyewe nasikiliza Wasafi. Maana hapa penyewe okay nasikiliza Wasafi. Yakaja akasema Wasafi wazee wa minyama. Kwa sababu kwamba Wasafi TV tunaisikiliza hadi Kenya. Kwa sababu kwamba content za Wasafi hazisikiki jamani. Yakaja akasema pia kwamba WCB ndo anasema kwamba WCB Wasafi ndo kubwa, inajulikana hata lebo yake ya Wasafi inajulikana, lakini hizi zingine labda Tanzania tu. Kwa hiyo acheni kulinganisha Wasafi na vitu vipya. Mwingine pia akaja akasema kwamba Diamond atanunua watangazaji wote wa hiyo Subaru FM, alafu mwisho wa siku inakufa. Akaja akasema Diamond Platnumz atanunua kina Lokole. Anasema kwamba midume mizima ya kujitambua haiwezi kwenda aise. Yakaja akasema pia kwamba nimeajiliwa Crown TV, malipo hayachelewi kabisa. Haya bwana.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running